Kwa majina naitwa Ejaz Bhaloo, mimi ni mwandishi wa vitabu, pamoja na haya mimi ni mwalimu. Leo hii tumefika hapo kwenye hafla iliyoandaliwa na Andalusia Training Center na Raffles Global Education Services. Kuna wanafunzi wengi sana ambao wanasoma shuleni ila hawajui wanataka kufanya nini kwenye maisha yao na hawana malengo. Kwa hiyo leo tumeandaa hiyo hafla ili wanafunzi waweze at least kujua kwamba wanataka kufanya nini, kusudi yao ni nini na kadhalika. Kuna wazungumzaji wengi sana ambao wamealikwa, kwa mfano wanasaikolojia, waandishi wa vitabu, pamoja na haya daktari, wanasheria. Kwa hiyo tunataka wanafunzi wajifunze, wawe na hamasa ya kutaka kufanikiwa kwenye maisha, na hiyo ndo lengo yenyewe ya hiyo event. Mimi ni mwandishi wa vitabu, pia ni public speaker, ni mzungumzaji. Nimejifunza sana kuhusu stadi ya uneni. Napenda kuhubiri mbele za watu, napenda kuzungumza mbele za watu. Kwa hiyo leo niliwafundisha watoto kuhusu faida za public speaking. Kwa nini tuwe na uwezo, ile tujenge uwezo wa kuzungumza mbele ya watu. Communication skills, stadi ya mawasiliano, fani ya kuzungumza mbele za watu ni muhimu. Ukiwa kocha kwa mfano, ukiwa kocha ni muhimu kuzungumza mbele za watu. Ukiwa mwekezaji pia inabidi ujifunze jinsi ya kuongea, kwa sababu communication ni muhimu sana. Nimetoa mfano moja, ukiwa mwanasheria, kesi yako ikiwa na nguvu sana, lakini unakuwa hauna uwezo wa kuzungumza mbele ya jaji, inakuwa changamoto kwa ajili yako. Unaweza ukawa mwalimu mzuri sana, umefanikiwa, una madigrii, lakini hauna ile power ya kuzungumza mbele ya wanafunzi, hauna ile uwezo ya kunetwork na kucommunicate vizuri na wanafunzi, inakuwa changamoto kwa ajili yako. Kwa hiyo jenga study, jenga uwezo wa kuzungumza mbele za watu. Asante sana.
Kwa jina naitwa Abdallah Albeiti, ni mkurugenzi wa Andalusia Training Center pamoja na Raffles Global Education Services. Kwa kuna taasisi mbili hapa, na Raffles sana sana ni taasisi ya kusaidia wanafunzi katika mambo ya ushauri kwa mambo ya makazi, pamoja tunapeleka kusoma vyuo vya nje. Na Andalusia Training Center ni taasisi ambayo inatoa kozi mbalimbali, kozi fupi na kozi ndefu. Na sisi tumeungana mkono leo kujiandaa program ambayo inaitwa Careers Day, ambayo inalenga sana sana wanafunzi ambao wamemaliza form 6 pamoja na wanafunzi wengine ambao labda wamemaliza form 4 au ambao wanaendelea kusoma kwa muda huu. Na tumewaalika professionals wengi au expertise kutoka sekta mbalimbali, kwa mfano labda tabibu au daktari, kuna wengine wa saikolojia, physiotherapist, watu wa biashara, uhandisi na kadhalika. Na lengo ya hii program ya leo ni kwamba kwa uzoefu wangu, kwamba mimi ni career counselor na niko career counselor kwa muda ya zaidi ya miaka 4, na nilikutana na wanafunzi mbalimbali na wengi sana ambao wana shida ya kuchagua career hii, na asilimia kubwa hawajui kuchukua kitu gani. Utakuta wengine na options mbalimbali, wengine hawajui chochote kabisa. Kwa hiyo lengo ya hii ya Careers Day ya leo ni kwamba hawa professionals wanatoa ushauri wao, wanatoa experience yao, ili hawa wanafunzi wafunguke macho, wafunguke akili, wapate guidance au ushauri fulani au maelekezo fulani, ili wajue wapate barabara ya kwenda kuchukua kozi gani baada ya hapa, baada ya leo. Hii Careers Day ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa kabla ya miaka 3. Kwa bahati mbaya, of course, mambo ya COVID imeingia katikati hapo, kwa hiyo tulikuwa itabidi tumesimame, na nashukuru Mungu sisi sasa hivi tunaendelea kama kawaida, na hii ndio ya pili, na itakuwa kila mwaka katika muda huu wa mwezi wa 7, kwa sababu ndio muda ambayo form 6 ndio wamemaliza na majibu yao yametoka.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu, ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena, na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.